Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mbele yetu tumetembelewa na wageni. Tuna Mr. Gulam Hussein ambaye ameambatana na msaidizi wake. Walishafika awali kwa ajili ya kuzungumza na wanafunzi wa Kiislamu, lakini baada ya pale wamerejea tena kwa ajili ya kuzungumza na sisi sote. Na kama mnavyoona kuna zawadi ambazo zimeletwa kwa ajili ya sisi sote. Kwa niombe tuwe wasikivu, tuweze kumsikiliza anavyoanza mpaka atakapohitimisha. Karibu Mr. Gulam.
Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rahma, mwenye kuturehemu. Kwanza kabisa tena nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kuweza kufika tena katika shule hii yetu ambayo inasomeshwa kitengo cha watoto wasichana, na tulipata fursa ya kuja hapa leo. Kwanza nataka kuchukua fursa hii nyingine ya kumshukuru mwalimu mkuu kutukaribisha katika sehemu hii tena, na tunamshukuru msaidizi wake na tunamshukuru mwalimu mlezi wa shule na walimu wote kwa upendo wenu kuweza kutukaribisha sisi kuja kuwatembelea watoto wetu. Kwa kweli siku kama hii ya leo inakuwaga ni siku nyeti sana, lakini kwanza nianze kwa kusema tumsifu Yesu Kristo. Baba Yesu asifiwe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Basi kwa siku hii ya leo, kama nilivyosema kwamba ni siku ya furaha kubwa sana, na imetupa uwezo wa kuja hapa kwa ajili ya nini? Uwezo wetu wa kuja hapa ni kuzungumza na watoto wetu na kuambizana mema na kukatazana na mabaya na kutengeneza amani yetu na upendo wetu katika maisha yetu. Sasa watoto zangu, mtakumbuka nilipokuja safarini niliwakuta wasichana wachache tukazungumza nao. Kwa hivyo kama mtaona nimeiripiti nukta moja mbili, mjue kwamba wale waliokosa nabidi kuwapa leo waweze kusikia na wao pia walikuwa wamekosa siku hiyo. Lakini kwa kweli kabisa sisi Mwenyezi Mungu ametujalia na ametupa amani yetu ya Tanzania ni tunu, na watu wengi sana wanatuonea choyo kuona kwamba Tanzania yetu inayo amani na upendo, ina ushirikiano. Kama hivyo mlivyokaa na tulivyokaa, sio rahisi nchi zingine ambazo unaweza kuona namna hiyo. Hapa wako makabila yote ya kila aina. Sasa tukiangalia kitu kama hichi, tunapoona kwamba wako wa kabila zote, watu wanakaa kwa amani, sisi faradhi yetu nini? Wajibu wetu nini? Ni wajibu wetu kutengeneza umoja wetu na amani kuiendeleza. Kweli kweli tukiangalia kiukweli kabisa, wale ambao tunamsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tunamsifu Yesu, lazima tujue kwamba wametufundisha nini na wametutaka tufanye nini katika maisha yetu. Katika maisha yetu ni lazima tufanye nini? Tuweze kujua nini ametumwa na Mwenyezi Mungu kuja kutuletea sisi. Sasa sisi tumeletewa vitu vingi sana, na nilisema siku ile kama mitume wote wamekuja kutuongoza na kutuambia tufanye haki na tufanye kheri. Sasa tukiangalia kwamba mtu yoyote atakayekuwa anamfuata mtume lazima atakuwa mkweli na mwaminifu. Mnakumbuka wale watoto ambao waliokuwa wamenisikia siku ile? Na nikumbuka kwamba mtume alikuwa Al-Amin Al-Siddiq, na mkaniahidi. Sasa leo nitamuuliza mwalimu tu hapa, mkaniahidi kwamba kuanzia leo tutasema ukweli na tutakuwa waaminifu. Je, mwalimu, uliacha ile fimbo? Maana tulikubaliana fimbo itaachwa, kwa sababu mtu akisema kweli tena hutompiga. Mmefanya hivyo?
Na yule alikuwa ameficha simu, mwalimu ameuliza simu ipo? Mkatoa?
Nafsi zinawasuta.
Mlitoa? Mlitoa? Mwalimu mlipewa simu?
Hawajatoa.
Haya basi, nimesema kwanza nikuchekesheni, baadaye tutalia sisi sote kwa pamoja kutokana na mambo ambayo yanaendelea ulimwenguni. Kwa hivyo ukishakuwa mkweli na mwaminifu, hizi mbili tu, mengi mengineo, Mtume Isa yani Yesu, Mtume Muhammad, Mtume Yahya, Zakaria na mitume wote waliokuja, hadaf ni kuelekeza kwamba watu wako katika mstari wa mbele, mstari wa haki, mstari wa kuendeleza maisha yao katika uwema. Kwa hivyo ilivyokuwa nyinyi mmekubaliana kwamba tunamwamini Mtume Yesu na Mtume Muhammad, ukweli na uaminifu wote walikuwa wametuambia. Kwa hiyo ilibidi kwamba nyinyi wote mtatuahidi leo sasa. Sasa leo tunaye mwalimu mkuu hapa kabisa. Maana siku ile tulikuwa na msaidizi. Kwa hiyo leo tutakuwa na mwalimu mkuu, mtatoa ahadi ya kusema kweli sasa sisi ni watoto wazuri na hatutosema uongo wala hatutofanya jambo lolote baya ambalo halitokuwa na faida katika maisha yetu. Watoto zangu, nyinyi mliko katika shule ambayo ya boarding. Nimetembea shule nyingi sana katika miaka 45 niko Arusha. Na nimezijua njama nyingi sana za shule za wasichana wanafanya nini, na ya wavulana na wasichana wanafanya nini, na ya wavulana wanafanya nini. Nipasue leo? Okay, mwalimu ameniambia weka kidogo taratibu. Kwa hiyo naweka utaratibu. Utaratibu gani? Kwamba nyinyi wasichana ni wazuri, watoto wema, watoto ambao mnaheshimu walimu. Mwalimu wenu aliniambia kwamba katika shule ambayo ina nidhamu ni shule hii ina nidhamu nzuri. Kwa hivyo nyinyi mmeniprove kwamba nyinyi ni watoto wazuri. Nashukuru sana, bila mimi kumuuliza tena mwalimu, lakini nimeshaji approve na mwalimu ameona. Kwa hiyo lazima mwalimu pia ameprove, ameona kwamba ni kweli wamesema hawa. Lakini nikwambieni, sasa hivi dunia imeharibika, wasichana, wavulana, wazee wamekuwa katika hali mbaya sana katika maisha. Kwa sababu ya nini? Mtandawazi, kwa sababu ya simu, kwa sababu ya mambo ambazo wanazituma kwetu sisi ambao watu wanyonge, na sisi tunachukua. Mfano nyingine ni kwamba kuna wanatulazimisha sasa watu waoane mwanamume kwa mwanamume, mwanamke kwa mwanamke, lakini sisi wote tunapiga vita, au sio kweli? Tunapiga vita, hatupigi? Hatukubaliani nayo eh? Kwa hivyo nyinyi watoto wazuri mmekaa hapa, pia mjiheshimu kama dada na mdogo wake. Yule mdogo wake amheshimu mkubwa wake na mkubwa wake amheshimu mdogo wake, ndiyo mtaweza kukaa kwa amani na kwa upendo na kwa ushirikiano na bila mambo yoyote ya maasi, kwa sababu maasi yanatembelea sana katika sehemu ambazo wasichana wanakuwa wako pamoja wengi, wavulana wanakuwa wako wengi. Lakini mimi naamini kwamba kwa kuwa nyinyi mmeshirikiana hapo, mpo Waislamu na wasio kwa Waislamu, kwa hivyo dini zote zinakataza mambo yote. Kwa hiyo kila mmoja atakuwa anamwambia mtume wetu ametukataza hivi, na yule anambia hata na sisi Yesu ametukataza. Kwa hiyo mtakuwa mnaweka msingi mzuri katika shule yenu. Sasa kitu kingine zaidi kwamba mpo katika sekta ya mwisho mwisho ya elimu, lakini bado elimu haina mwisho. Elimu ni bahari, inabidi muendeleze na mukamate elimu mbili, elimu ya secular education na elimu ya Islamic education. Dini muikamate vizuri, education of religious ya Islam, religious ya Kristo. Msije mkaona ajabu mimi nimebeba nini? Nini nimebeba? Na hii nimebeba nini? Kwa hivyo tusome. Atakayesoma atafahamu njia iko wapi. Leo nyinyi mnaweza mkatengeneza H2O. H2O maana yake nini? Ha? Maji. Kwa hiyo mnaweza mkatengeneza maji kwa mbinu zenu.
Watu wametengeneza umeme, watu wametengeneza mambo mengi sana kutokana na education. Kwa hivyo education yenu itapokuwa mzuri, mtakuwa mnaweza kufanya mambo mengi. Kwa hivyo ikiwa nyinyi watoto wazuri, mtasoma vizuri, mkapata maisha mazuri kwenye Biblia, kwenye Qur'ani, mkasoma, mkafahamu na mkatekeleza. Kwa hivyo msione ajabu kwamba tumewaleteni vitabu tofauti tofauti na nyinyi mnakuwa mnakwenda katika sehemu tofauti tofauti. Naamini kwamba baada kwa mnaruhusiwa mtakwenda zenu majumbani mwenu, watu wanaokaa Mwanza, Bukoba, Dodoma, Shinyanga, Iringa, Kondoa, kote mfikishe salamu kwamba elimu ni bahari, haina mwisho na inatakiwa isomwe na dini zote na madhehebu zote, ili watu wafahamu nini kheri na nini mbaya, nini shari.
Ingieni, anzeni na
Jingine ni kwamba Bibi Mariam, nani ameshaenda kanisani karibuni? Nyoshe mkono.
kwamba hawasali
Kanisani mnaenda?
wamenitafuta.
Mbona nimeuliza mmesema hakunyosha hata mmoja. Okay, mkienda kanisani, mimi nimekwenda kanisani na nimeongea sana kwenye kanisa, nimetoa mawaidha mingi sana. Tuko na Baba Askofu Masangwa, tuko na Baba Askofu Mahotai, Baba Askofu Laiza, Mezarubi na wengi wengine wote ni rafiki zangu. Pale ukiingia kanisani utakuta picha ya Bibi Mariam. Nani anamfahamu Bibi Mariam? Ni nani yeye? Ni mama yake Yesu, Isa ibn Mariam. Mmejaribu kuangalia mama Isa, mama Mariam amevaa vipi? Amejifunika hajafunika? Kwa nini? Kwa hivyo hiyo ni swala, hilo swala na kuulizeni nyie, mkamuulizeni baba askofu, kwa nini Bibi Mariam amejifunika? Kwa sababu hijabu sio kujifunika kichwa tu, kujistiri mwili mzima. Mkiangalia nguo zake, mwenendo wake ulikuwa wa watu wanaheshimika na hawawezi tena kuangaliwa kila mara. Lakini leo tukiangalia duniani, ukitembea barabarani sasa hivi ukimkuta mtu amejivalia vibaya, yani mtu anageuka mara tano hivi. Nini? Haina haja. Na maana ndo Mwenyezi Mungu katika Qur'ani amesema, wanaume shusheni macho zenu, msiangalie vitu ambazo haziruhusiwa. Na wanawake wameambiwa hivyo hivyo katika Qur'ani, na kama mtaangalia Biblia mtazipata dondoo hizo, lakini lazima msome. Kwa hivyo mtajua kwamba tuko katika nini hiyo century gani sasa hivi. Century ya sasa hivi ni kwamba watu wanaambiwa tunataka uhuru. Uhuru sio kutembea ovyo. Uhuru sio kunywa bangi. Uhuru sio kula dawa za kulevya. Uhuru ni kwamba wewe uwe unajitengeneza nafsi yako kwa ajili ya kutengeneza familia yako. Sio uhuru kutaka kwamba wewe mwanamke fanya unavyotaka na wewe mwanamume fanya unavyotaka. Hapana. Uhuru haiambiwi. Ndio maana tunaambiwa tunayo katiba, na hii Qur'ani ni katiba, Biblia ni katiba zetu za dini zetu. Kwa hiyo naomba sana msome na muweze kujua nini muhimu wa elimu. Na naamini kwamba mshafahamu nini umuhimu wa dini na elimu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja dada moja akamwambia, sisi tutaingia peponi? Mimi ningetaka kujua atakayeingia peponi. Akaambia kama kina mama atakayezaa wasichana wanne, wasichana wanne atakayezaa ataingia peponi. Yule ambaye ana watoto watatu akaenda akamwambia watatu je? Akaambia na huyu ataenda peponi. Yule alikuwa na wawili akamwambia na wewe utaenda peponi. Na yule alikuwa na moja akamwambia na wewe utaenda peponi. Kwa wote waliambiwa watakwenda peponi. Nani ataweza kuniambia kwa nini ameambiwa kwamba ukiwa wewe umezaa wasichana wanne utaenda peponi mpaka moja? Sababu gani?
Ndio.
Kuna mtu ambaye anaweza kunipa sababu?
Okay, tusichukue muda kwa sababu tuna muda wa kuenda kwa maendeleo yenu ya shule. Ni kwamba mama atakayemlea mtoto wake vizuri, atakayemratibu vizuri kuanzia childhood until grown up mpaka amefika katika wakati wa kuolewa, yule atakayekuwa amemlea vizuri kwa maadili ambayo Mwenyezi Mungu amepanga, basi yeye yule ataenda peponi.
Ndio.
Kwa hivyo nyinyi wasichana mna kazi nzuri na mna baraka nzuri na mna kheri nzuri, kwa sababu Mungu akipenda, itapofika wakati wenu mtaenda kuolewa, mtaenda kuishi katika maisha yenu.
Na ndio
Kwa hivyo mtapokuwa mmepata watoto, mwaleeni watoto vizuri kama mlivyokuwa mmelelewa nyinyi na wazazi wenu.
kwa hiyo kwa
Mkilea watoto wenu wazuri, basi pepo itakuwa ni wajibu, yani itakuwa lazima, lakini lazima uwe umewalea vizuri. Sio mimi nazaa leo, yani mimi nimetembea sana, kuna mama anamuuliza, wewe ni mtoto wako? Umemzaa vipi? Babake kwa ananifungia macho, hata sijui, hata msije mkawa hivyo, na inshallah hamtakuwa, lakini watu wako wanasema hapana. Nenda ukaolewe vizuri, upate bwana mzuri, uweze kulelewa na ukakaa na bwanako vizuri, ukalea watoto vizuri, pepo itapatikana. Kwa hivyo watoto zangu, muhimu sana ni kwamba muangalie maisha yenu ya maendelevu. Nyingine ni kwamba wasichana Mwenyezi Mungu amewaumba ni rehma, wavulana ni neema. Sasa rehma
Mwambie kuna watoto wanatakiwa kwenda
inayo hisabu haina hisabu?
mzazi ameshakuja pale amjazie kibali.
Neema inayo hisabu zake, kwa sababu neema umepata chakula, umepata hela, umepata nini, utahesabiwa. Rahma umepata haina hisabu zake, kwa sababu kheri zote ambazo mtakazozifanya zinakuwa hazina hisabu. Hisabu zake ni Mwenyezi Mungu anajua kwamba hawa ni wamezaliwa watoto wasichana, kina mama wasichana, lakini watakuwa watu wa bora, watu ambao watakuwa wanafanya mema, watakuwa wanafanya mazuri, watawalea watoto zao vizuri, ndio wataenda peponi. Ndio rahma inaingia hapo. Kwa hivyo mkiwa nyinyi watoto wazuri, mtakuwa katika ile kikundi cha rahma. Na wale wavulana ambao ni neema, kila atakayechuma hisabu yake itahesabiwa na itabidi kwamba ajue amechuma vipi na anaitumia vipi katika maisha yake. Watoto zangu, nikiwa nikitaka kueleza zaidi ni mengi sana, wala hatuwezi kumaliza.
Ndio.
Kwa ufupi zaidi ni kwamba muwalee wazazi wenu, wabilwalidaini. Waislamu hapo watakanichanganyia, wabilwalidaini ihsana, mwafanyie wazazi wenu wawili wema, mwafanyie wema wazazi wenu. Kwa hivyo, je, mtapokuwa likizo hapa, mnapoenda majumbani, kamsaidieni mama yenu, baba yenu, ili pepo msifikiri utapokuwa captain wa ndege au utakuwa computerized wewe umesoma vizuri au umekuwa wakili au umekuwa nani ndio utakuwa unaenda peponi. Hapana, hakuna pepo kama kumlea wazazi wako wawili. Kwa hiyo nyinyi mkienda nyumbani, msaidie baba, msaidie mama. Hata wewe kama umemaliza masomo, umekuwa mkubwa, umepata cheo chako chochote, msisahau wazazi. Wazazi ni watu muhimu sana, na mimi nimetembea vijiji nyingi sana, watoto wanatupwa kwa mabibi na mababu wao, wanashughulika na maisha, wanasahau kwamba wanatakiwa kuwa na usimamizi ya wazazi. Watoto wote wanatakiwa waangalie wazazi wao ili waweze kupata pepo na wale wazazi wapate maisha mazuri. Leo ukiangalia maisha yamekuwa mabaya sana, wazazi wametupwa, hawasaidiwi hela, hawasaidiwi chakula. Mzazi amesimama barabarani anaomba, anatafuta msaada. Kwa hivyo sisi hapa wote tulioko ni maaskari wa kwenda kuambia watoto wengine wa nje, nyinyi mmebahatika, mpo kwenye nuru, mko kwenye rahma, mmekaa hapa na neema, mpo katika elimu. Kwa hivyo elimu yenu itumieni kwa kuambia wenzenu na muyafuate inshallah kwa vitendo. Mwisho kabisa, dunia imeharibika kutokana na mambo mengi maasi. Watu wanafanya maasi za ajabu ajabu, kunywa pombe, dawa za kulevya, bangi, kulawiti watoto. Sasa hivi ukiangalia hata katika mitandao, watu ambao hawana adabu wala heshima wanawalawiti watoto wadogo wadogo.
Kina mama wanafanya maasi ambayo hayapendezi. Baba, mtoto anamchukua baba au mama anamzika, anamtia kwenye karo. Haya yamejitokeza wapi? Kwa sababu hawana elimu. Lakini nyinyi Mungu amekujalieni mna elimu na mtaweza kuendelea maisha yenu vizuri, mkaweza kuwasomesha wengine. Mwisho kabisa, tuiombee Tanzania yetu, tuiombee amani tuliyokuwa nayo, tushikamane, tutake amani. Hakuna kitu kama amani. Leo ikiwa hatuna amani, hatutoweza kuishi. Watoto watakuwa mayatima, baba atakuwa hana mke, mke atakuwa hana bwana, hali itaharibika, nchi itaharibika. Lakini tukitengeneza umoja wetu, amani yetu, upendo wetu, tutaweza kuwa watu wazuri katika Tanzania yetu, na tuidumishe tena, tuirudishie vizuri zaidi kwa kushikamana na kwa kumwomba Mungu. Hakuna kitu kikubwa kama kumwomba Mwenyezi Mungu. Kila mmoja aende kanisani, kila mmoja aende msikitini, kila mmoja anapokaa pahala popote amwombe Mwenyezi Mungu atujalie iwe kheri na baraka katika Tanzania yetu wote. Mwisho kabisa, nawashukuruni wote kwa hii zawadi. Ni zawadi ndogo, lakini ni zawadi ambayo mtapokwenda majumbani yenu mkikumbuka, basi mtuombe dua tuweze kupata afya na umri mrefu wenye kheri. Dua mnayotaka kwenu nyinyi ni kwamba afya, hakuna kitu kama afya. Kwa hiyo tunyoshe mkono wote kwa pamoja inshallah kwa Mwenyezi Mungu inshallah. Kwa Engai, Kimasai tunasema Engai. Si mnajua eh? Okay. Mwenyezi Mungu, ewe Engai mwenye kutuletea rehma na baraka katika ulimwengu, tujalie mvua za kheri katika Tanzania yetu na dunia nzima. Mwenyezi Mungu, wape elimu nzuri sana, watokee Division 1 wote watoto katika shule hii na shule zote zote ambazo wanaosoma watoto. Mwenyezi Mungu awape daraja nzuri insha Allah. Mwenyezi Mungu ijalie shule hii itokee nambari 1 insha Allah. Mwenyezi Mungu ajalie walimu wote wanaosomesha, walimu wakuu, wasaidizi, wawape nguvu zaidi, wawape umri mrefu, wawape afya, waweze kuendeleza, na Mwenyezi Mungu awape daraja nzuri zaidi insha Allah. Mwenyezi Mungu, wale waliotangulia mbele haki, Mwenyezi Mungu walaze mahala pema. Wale wagonjwa wako mahospitalini, Mwenyezi Mungu awape afya. Mwenyezi Mungu, wale ambao wanatuharibia nchi yetu, Mwenyezi Mungu waongoze, watutengenezee nchi yetu iwe nzuri, Tanzania, Afrika, dunia nzima. Tukiangalia pia, Mwenyezi Mungu, waambie hawa wanaodhulumu, wanaua watoto wadogo wadogo, wanaua kina baba, kina mama. Mkienda huko, mkiangalia kwenye mitandao kule Gaza na sehemu nyingi duniani, wanauliwa kama paka. Hakuna fikra ya kuona kama binadamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu wape hidayah, waweze kujua ubinadamu ni kitu gani. Mwenyezi Mungu, tujalie sisi tukifa tuwe tunakufa katika mauti ya kheri, tunakuwa tumefanya mema, tukienda kwa Mwenyezi Mungu, tunaporudi kwa Yesu, Mwenyezi Mungu atupe baraka na kheri zote insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Asanteni sana. Amin.
Okay, good morning, school. Praise the Lord. Assalamu alaikum. Okay, I'm in front here to speak on behalf of you. We have received the visitors and we're having a very great gratitude for them. And what I have recognized and I want to share with you and to all of us, Honorable Sheikh has come and visited us here, but all of us, we just see him maybe as our father or our chaplain or our grandpa. So the way we see him and what he's doing, we have to emulate all what he's doing, because today he has come here for the teaching us, for giving us education, also for giving us these gifts. So we have to receive them also to learn, so that the whole Tanzania, as he said, that can be safe, and we can all have peace if we just emblem all his ways. We have to be the ambassadors. We have to stand for our nation, for ourselves, and for the good characters until we reach where we have to reach the eternal life where everyone here has their own faith. So we really thank you for these visitors and a very gratitude. Thank you for our teachers allowing them here, and thank you for you being very attentive for them. So now, if you just agree with me that we're going to emblem, we're going to be the good ambassador, still will be the elder like him and even more than him, as more ages that God give us. So please wave like me, then we're going to agree with me.
Okay.
There are people who are not waving.
So we really thank you, and for these gifts, may God bless you. And now let's give our gifts to our visitors. So we'll start. 1, 2, 3. Okay, give them T, give them H, give them A, give them N, give them K, give them thank you. Thank you. Okay, thank you very much.
Sisi kama uongozi wa shule, kwa niaba ya wanafunzi na walimu, tunakushukuru. Tunakuombea pia uendelee na moyo huo huo wa kusaidia, lakini pia kueneza ujumbe wa amani, ili basi nchi yetu iweze kuendelea kuishi na tuishi kwa amani. Ninaamini kupitia daftari hizi na zawadi hizi ambazo zimetolewa kwa wanafunzi na walimu, ni chachu kwetu sasa kuelewa kwamba tuna ujumbe mahususi wa kuhakikisha tunaishi maisha yote na maelekezo yote na miongozo ambayo inatupasa kama wananchi na wanafunzi. Yale makatazo yote basi tutaishi kwa kuyazingatia ni makatazo, na yale yanayopaswa kuigwa katika jamii basi tuyatendee haki kama inavyostahili. Na ninaamini kupitia wanafunzi hawa, hawa ni mabalozi. Kwa mengi ambayo umeyazungumza, sisi tunashukuru, maana kuna nafasi ambayo tulitamani itokee kutoka nje na imepitia kwako. Kwenye swala la makatazo tumezungumza, si ndio? Na tunayo mengi, tumepewa njia mbili, ukweli, si ndio? Ninaomba tukaishi kusema ukweli. Kwenye kile ambacho ni cha kusalimisha, salimisha, na hiyo ndio njia rahisi ya wewe kuwa salama. Kwa ninaamini ujumbe ambao umefikishwa unatulenga moja kwa moja, hasa ukizingatia kwa mambo machache ambayo tumepitia juzi kati. Kwa niombe tubadilike kupitia ujumbe huu, tubadilike na tuwe wanafunzi wazuri zaidi, nidhamu yetu ikaimarike, na hivyo hivyo basi taaluma yetu ikakue na kuimarika zaidi. Baada ya kusema hayo, niwashukuru walimu kwa muda wenu, asanteni kwa ushirikiano. Lakini wageni wetu, nyie mmetuletea zawadi. Inawezekana sisi tukawa na zawadi ya maneno tu pasina vitendo. Niombe kwa umoja wetu na ilivyo mila yetu au desturi yetu kwamba tunaamini siku nyingine mtakavyokuja tutakuwa tumejipanga pia, lakini kwa leo naomba tuwape 5 factorials. 5 factorials, warm up. Warm up, warm up, warm up, warm up. 1, 2, 3. Asanteni sana, tunashukuru.